Okay, hebu tuingie moja kwa moja kwenye mada. Kuna mbinu mpya kabisa ya kilimo cha parachichi na nakwambia inaweza kubadilisha kabisa kiwango cha faida unachopata. Na leo tutaichambua ili uone ni pesa kiasi gani hasa unayoacha mezani.
Ngoja nikuulize swali la muhimu sana. Wewe una uhakika 100% kwamba shamba lako la parachichi linakupa mavuno ya juu kabisa yanayowezekana? Fikiria vizuri, una uhakika kweli?
Kwa sababu ukweli mchungu ni huu. Kama bado unafata ule mfumo wa zamani wa kupanda miti 62 tu kwenye ekari moja,
basi jibu ni rahisi: hauzalishi kwa kiwango cha juu. Yaani, kila msimu unaliachia soko mamilioni ya shilingi ambayo yalipaswa kuwa kwenye akaunti yako ya benki. Hiyo ni pesa yako.
Sasa, hebu tuongee kuhusu namba halisi. Hili sio tu swala la mfumo wa kawaida. Unajua nini? Hili ni kosa la kifedha linalokugharimu pesa nyingi kila mwaka. Hii ndiyo namba inayowakwamisha wakulima wengi sana. Miti 62 kwa ekari, unatumia nafasi ya mita 8 kwa 8. Najua ni rahisi kusimamia, lakini huo urahisi unakugharimu faida kubwa ajabu. Hebu nikuonyeshe hesabu ya kisasa.
Sasa, hebu tugeukie hesabu mpya, ile hesabu ya ushindi, njia ambayo wawekezaji wakubwa wanaitumia sasa hivi kuongeza faida zao mara mbili, na wewe pia unaweza kuanza leo.
Sasa, hebu angalia hili jedwali. Hapa ndipo uchawi wote ulipo. Mfumo wa kawaida, miti 62. Lakini angalia huu mfumo mpya wa hedgerow unaotumia drip irrigation, unapanda miti 145. Yaani kwenye eneo lile lile la ekari moja. Fikiria tofauti hiyo.
Ndiyo, miti 145. Hili sio tu ongezeko la miti, hili ni ongezeko la moja kwa moja la mavuno na faida yako. Ni zaidi ya mara mbili ya miti. Inamaanisha ni zaidi ya mara mbili ya pesa mfukoni mwako kutoka kwenye kila ekari. Hii si mchezo.
Okay, najua unachofikiria sasa hivi. Alex, nitawezaje kusimamia miti yote hiyo bila gharama za maji na wafanyakazi kupanda juu sana? Ni swali zuri sana, na jibu lake liko kwenye teknolojia.
Na siri yenyewe ndiyo hii hapa. Teknolojia inayofanya mfumo huu uwezekane na uwe na faida kubwa ni drip irrigation, umwagiliaji wa matone. Hiki ndicho kiini cha mabadiliko yote haya.
Sasa, hebu tuone hii inakusaidiaje wewe. Kwanza, unaokoa kati ya asilimia 40 hadi 60 ya maji. Hebu fikiria pesa unayookoa kwenye bili za maji. Pili, maji na mbolea vinaenda moja kwa moja kwenye mizizi, pale penye uhitaji. Hii unapunguza magonjwa na, cha muhimu zaidi, inaongeza mavuno yako kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo, swali sasa sio je, nifanye huu mfumo? Swali ni naanzaje? Na usijali, tumekurahisishia kila kitu. Tumekuandalia suluhisho kamili la kukuwezesha uanze leo hii.
Kila shamba lenye mafanikio linaanzia na msingi imara. Unahitaji miche bora kabisa iliyopandikizwa kwa 100% na kutoka kwenye chanzo unachoweza kukiamini. Na hicho ndicho tunachokupa kutoka KBI.
Na kwa sababu umefika hapa, tunataka kukurahisishia kuanza. Badala ya bei ya kawaida ya shilingi 4,000, leo utapata kila mche kwa shilingi 3,000 tu. Hilo ni punguzo la asilimia 25 papo hapo.
Lakini miche bora peke yake haitoshi. Unahitaji kujua nini cha kufanya na hiyo miche, sawa? Unahitaji maarifa sahihi. Na ndio maana tumekuandalia mwongozo kamili unaokushika mkono na kukufundisha kila kitu, hatua kwa hatua.
Sasa, naomba usikilize kwa makini sana hapa. Thamani halisi ya maarifa yaliyoko ndani ya hiki kitabu ni zaidi ya shilingi 500,000. Lakini leo, sasa hivi, kwa kuwa umeonyesha uko tayari kubadilika, utapata kwa shilingi 45,000 tu. Hii si ofa, hii ni kama zawadi.
Sasa, jambo la muhimu ni hili. Hii ofa ni maalum na ina ukomo. Yaani ni ofa ambayo haina hasara yoyote kwako, lakini unahitaji kuwa mwepesi na kuchukua hatua sasa hivi.
Ofa hii yote Punguzo la miche na bei ya kutupa ya kitabu ni kwa ajili ya watu 99 tu wa kwanza. Sio 100, ni 99. Tunataka kufanya kazi na watu walio serious na walio tayari kuchukua hatua mara moja.
Kwa hiyo, usisubiri, chukua simu yako sasa hivi na fanya malipo. Namba ndo hiyo kwenye skrini, M-Pesa 0763 071 007. Jina ni Daudi Mwakalinga. Wakati ninaongea na wewe sasa hivi, wengine tayari wanafanya malipo na nakala zinapungua kwa kasi.
Na ili kuondoa wasiwasi wako wote, sikiliza hii garantia ya ajabu. Chukua kitabu, kisome, tumia mbinu zake. Kama hutajifunza mbinu za kuongeza tija kwenye ekari yako, tutakurudishia 45,000 yako yote bila kukuuliza swali. Na unajua nini? Kitabu unabaki nacho, yani hakuna namna unaweza kupoteza hapa. Kwa hiyo, swali la mwisho kwako ni hili: uko tayari kuacha ule mfumo wa zamani unaokupotezea pesa na kuanza kutumia hesabu mpya ya ushindi itakayokuingizia mamilioni? Uamuzi uko mikononi mwako. Chukua hatua sasa.